Bismillahi rahmani rahim. Idha khataba alghaniyu banati qaumi raqasna bilmasarrati walbishara fa idha jaa alfaqiru walau taqiyan dhahabna ila salati alistikhara. Kumekuwa na mgongano wa kimaslahi hususan katika jambo la ndoa. Wazazi wengi wa leo mabinti zao wanapokuja kuposwa na matajiri, wale mabinti hurukaruka kwa furaha na bashasha, lakini anapokuja mcha Mungu, fakiri mcha Mungu, basi muda ule wanakimbilia kwenda kusali swala ya istikhara. Utakuwa unajiuliza, istikhara ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah anashirikishwa katika jambo hili mara tu anapokuja mtu ambaye uchumi wake haueleweki. Ila anapokuja tajiri, basi hakuna istikhara wala hakuna kutawasali kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye kheri katika hili jambo. Nini kinakuja kutokea? Madhara yake, zile ndoa zao zinakosa baraka, ndoa zinakuwa za muda mfupi na kuachana kunakuwa ni fasheni. Lakini pia ndoa inakuwa imejawa na maasi, kwa sababu atakuta anakuja tajiri kumuoa binti yako, ulifurahi utajiri wake ukamkataa masikini, anakuja kuzaliwa mtu ambaye ni mbaya. Umemkataa mcha Mungu ambaye mara nyingi angezaa mcha Mungu ungepata familia ya kicha Mungu, maadili yanaporomoka. Lakini unamuoa, unamuozesha mwanao tajiri, tajiri anakuwa anapenda liwati, mwanao anaingia katika mkumbo wa kulawitiwa, inakuwa ni mtihani. Kisa tumetanguliza maslahi, tumeacha uadilifu. Unasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallama katika jambo la ndoa akasisitiza sana, akasema idha atakum man tardhaunahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, mnapotaka kuozesha angalieni yule ambaye dini yake mnaipenda na tabia yake ni nzuri, basi msiangalie cha tatu, muozesheni mtu wa sampuli hii. Dini na tabia ndiyo mkombozi wa jamii ya leo. Leo hii ukiangalia asili ya Panya Road, wamekosa malezi. Kwa nini wamekosa malezi? Wazazi wao waliangalia fursa ya fedha au kuangalia tabia na dini. Malezi bora ni kwa ndoa bora. Ukiozesha mcha Mungu, maana yake unaandaa familia ya kicha Mungu, na mcha Mungu anaanza kumlea mwanawe, anakaa naye, analemba jina lake, lakini pia anakuza tabia yake, lakini anakuwa na katika alaka nzuri katika maisha yote. Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumza Sayyidina Luqmanu alayhi salatu wassalam alivyokuwa anamuhusia mwanawe, idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Sayyidina Luqmani aliposema kumwambia mwanaye, hali ya kuwa anampa mawaidha, anamlingania, ili uweze kukaa na mwanao, umpe mawaidha mwanao. Yatakikana mwanao huyo awe msikivu na wewe baba uwe mtu mwenye kufanya uadilifu. Ikiwa mwanao ni Panya Road, una muda wa kukaa naye, una muda wa kuzungumza naye, hivyo umezaa jamii mbaya kabisa katika dunia hii. Ili tusifike huko, lazima tuzingatie maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya maslahi ya kwetu sisi katika kuozesha, katika kuchagua na katika kutengeneza baba au mama wa familia yako. Sisi tukitanguliza pesa, inafika hatua, amesema Imamu Shafi radhiallahu anhu, innal ghaniya idha takallama bil khata qalu sadaqta wama nataqta muhala. Ikitokea tajiri leo, sio kwenye kuozesha tu, hata akiongea makosa, akisema uongo, basi wale chawa wale watu wa karibu wanasema ndiyo, twayibu twayibu, umepatia sawa sawa, uko kosea kabisa. Lakini anapozungumza maskini, anaposema ukweli, qalu kadhabta, yule maskini unaambia wewe muongo wewe, wa abtalu ma qala, na hata maskini anayoyasema yanakuwa ni uongo. Tutoke katika sifa hizo. Matajiri waambiwe ukweli na masikini wapewe uhuru wa kuzungumza mambo, ili tuweke standard katika maisha, Tuweke standard katika jamii bora, tuweke standard katika mfumo mzuri wa dunia ya leo. Shukran lakum, wassalamu alaikum wal afwa minkum.